بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, na usieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu duniani na akhira kwapatikana kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, kabla mawiki kidogo yaliyotangulia tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ni moja kwenye neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mashetani walikuwa wamefungwa baada Ramadhani, yamaanisha kwamba wamewachiliwa mashetani. Hasa utaona wengi baada tu Ramadhani kumaliza, walokuwa wamezoea kuswali salatul jamaa mara utawakosa, walozoea kusoma Qur'ani kwa wingi utasikia hawasomi tena, wenye kuwa kuswali tahajjudi, tarawehe na sunna mbalimbali utakuwa waona kwamba hawaziswali tena. Na huwa ukiwa umefaulu mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah Taala, umesamehewa madhambi yako na umepata itqun minan nar, kwamba umesamehewa, kwamba umewachwa huri na moto, na umepewa insha Allah Taala Lailatul Qadr. Sasa hizi amali zote, mwenye kusamehewa madhambi yake ni mtu wa peponi, na mwenye kuachwa huri na moto manake atakwenda peponi insha Allah Taala. Mwenye kubeba ibada ya miaka 83 na miezi 4 insha Allah ni mtu wa peponi. Lakini baada ya Ramadhani utaona kwamba wengine tumerudi kwenye mambo ama mazoea yetu, mambo tuliyozoea kabla ya Ramadhani. Ramadhani imekuja ni kama kwamba ni msimu hasa, kweli ni msimu wa ibada ambayo watu wanazidisha ibada zao, lakini baada ya Ramadhani umepewa training muhimu ya kuendelea na kuendeleza zile ibada miezi 11 ambayo yako mbele yako. Lakini huwa tumeregea na tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa tutaangalia kwa nini yanampeleka mwanadamu kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini sababu, na ilhali tuamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuamini kwamba yuasikia, yuaona, yuwajua kila kitu mpaka kilioko moyoni, hata kabla hujafanya. Anasema wa asirru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, mpaka iliyofichika ndani ya moyo. Wewe una plani hujazifanya, huja chochote, hujazungumza na mtu, tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala yajua. Tunajua kwamba kuna siku ya Kiyama tutasimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun, tutaulizwa kila kitoto kidogo kabisa na kila kikubwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, ukiwa umefanya kichache kabisa cha kheri utakiona, cha shari pia. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, cha shari pia nacho utakuja kukutana nacho. Sasa tunajua kwamba kuna hisabu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mbona tunajua yote na bado tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maasi ya kabla kueleza nini sababu zinazotupeleka kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutajitenga vipi na sababu kama hizi ama na maasi mbalimbali kama haya, ndio itakuwa khutba yetu insha Allah Ta'ala. Kuna sababu nyingi zinazochangia kwamba sisi tumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na halafu kuna ilaji, kuna dawa, kuna namna Twaweza kujilinda, kujihifadhi na sababu kama hizi insha Allah taala. Maasiya mazo nini? Kule kwamba wewe umeamrishwa jambo na Mwenyezi Mungu, ukikata kulifanya anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Umeamrisha kusali, hukusali, umemuasi Allah. Umeamrishwa usicheleweshe sala, umechelewesha, umemuasi Allah. Umeamrishwa kule kufunga Ramadhani, ukiwa hukufunga umemuasi Allah. Kutoa zaka hukutoa, umemuasi Allah. Sasa maasiya yanakuja kwamba wewe umeamrishwa, umekataa kufanya inavyotakikana, ama umekatazwa jambo na ukalifanya. Umekatazwa urongo, ukawa ni mwenye kuzungumza urongo. Umekatazwa zina, ukawa ni mwenye kufanya. Umekatazwa kusengenya, ikawa ni mwenye kusengenya, ni maasiya. Umekatazwa kula riba, ukiwa umefanya, utakuwa umemaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maasiya ni kwamba ama jambo uloamrishwa hukulifanya inavyotakikana, ama hukulifanya kabisa, ama jambo ambalo umekatazwa kulifanya ukaenda ukalifanya. Usinywe pombe ni haramu, ukafanya, pale umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni yapi ambayo yanachangia kutupeleka sisi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali twajua yuatuona, yuatusikia, atatuhisabu, moto ni mkali, yote tunajua, na bado vile vile huwa tunafanya yale maasi. Sababu zake ni nini? Ndio tutaangalia ayuha alahbabu fillah. Ya kwanza kabisa ni imhalul ahli tarbiyatu auladihim. Mwanzo kabisa pale ulipozaliwa, wale wazazi wako ikiwa hawakutekea, hawakukuhifadhi ile environment wanapokulea, ikiwa wamekulea mahali pachafu, kuna machafu unayoona kutoka udogoni, madrugs, wezi na mengine na mengine, pale wewe ukiinukia kufanya yale mambo si ajabu ikiwa wao hakujali. Na ni muhimu sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja amepewa kuchunga na kila aliyopewa kuchunga ataulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ile masulia uliopewa na Allah. Hasa pale unapomlea mtoto wako ni muhimu sana ile environment unayomlea kuhakikisha ni environment ya dini, environment ambayo itamsaidia. Mfano nchi za makafiri, mtu hutasikia, hutoona, husikii madhini, huoni pengine watu wanaenda msikitini nani. Sasa ukiwa umemlea yule mtoto wako mahali ambapo kuna environment mzuri, watoto wanakimbia msikitini wakati alhamdulillah wenye kusoma Qur'ani, inakuwa very simple. Lakini ikiwa umemlea yule mtoto kwenye environment ambao watu huiba, watu wa kwenye madrugs, machafu na manini, na yeye akiinukia vile vile, inachangia. Ni sababu kubwa kule unapolelewa na malezi unayoyapata kwa wazazi wako yanachangia kwamba utakuwa mzuri ama utakuwa ni mbaya. Ya pili, ayu alahbabu fillah, yenye kuchangia ama sababu kubwa ya kuchangia sisi kufanya maasi, ya kumuasi Mwenyezi Mungu na ilhali tumekatazwa kumuasi, ni alghaflatu anil hadaf, kutojua malengo gani yalokuleta wewe hapa duniani. Wewe umeumbwa kwa sababu gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala sema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Moja kwenye malengo muhimu ulioletewa wewe hapa duniani kwa muda mchache kabisa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waangaliwa na Allah, na umewekewa malaika hawapumziki, hawali, hawalali hata sekundi moja. Wanaambiwa neno likikutoka tu tayari waandike. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, neno lolote likikutoka tayari wao waandike. Wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayoyafanya. Ufanye kwa giza, ufanye kwa siri, ufanye utakavyofanya, tayari malaika wanajua. Hasa kule wewe kutojua malengo, wewe ukiwa umekwenda mfano Dubai ama umekwenda kwa biashara fulani, Lakini ukienda tu kistarehe hapa, starehe kule, na wewe tikiti yako ni siku tatu tu, siku ya mwisho mpaka lisali moja wakimbia kutafuta zile vitu, waweza kukosa, waweza kupotea njia ukaambiwa ni hivi na kumbe ni hivi. Lakini ikiwa umekwenda una 3 days, umefika tumepumzika kidogo, ukaanza kazi zako haraka haraka, manake nina muda mchache, wacha nifanye kazi zangu, kama ni kupumzika ni baadaye. Hasa pale ukiwa umejua malengo yako, ukienda moja kwa moja inakuwa ni sahali. Lakini ikiwa mwanadamu hajui malengo, ndio utakuja duniani utastarehe, ufanye haya na yale, ndio malakul maut aje ghafla, walia sasa, rabbi rji'uni a'malu salihan fima tarak, ya Allah nirudishe na mimi nifanye mazuri ya Allah. Ataambiwa kuwa heri, ni ndio mwisho, huwezi kupewa second chance. Sasa la pili lenye kuchangia kufanya machafu ama maasi, kumuasi Mwenyezi Mungu, na tatakana ndugu zangu, baada ya Ramadhan tujihifadhi, na tutatoa insha Allah taala ilaj, dawa, ama tutajitenga vipi na maasi kama haya mbalimbali, ni kwamba kujua wewe umeletwa kwa muda mchache kwa malengo. Hujui utakufa kwa miaka 70 ama miaka 60 ama 16 ama hata hubalighi. Hujui wewe kwamba kweli kesho utafika ama ufiki. Allahu a'lam. Hakuna yoyote kwetu sisi, miongoni mwetu sisi sote, hakuna atakayesema guarantee kwamba mimi kesho nitakuwa hai. Kesho waweza kuwa umeswaliwa wewe, umeletwa hapa ni maiti, leo umekuja na miguu yako, kesho ukabebwa wewe ni maiti, jioni tayari magharibi walala kwenye kaburi lako. Life is very short, maisha ni machache, ni madogo sana. Lazima tujue malengo tuloletewa, tumeumbwa kwa sababu gani. La tatu, ya alahbabu fillah, sababu ya tatu yenye kuchangia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali tuwajua tuona atatuhisabu, ni dhufu iman, imani yetu kwamba ni dhaifu. Pale kwamba imani yako ikiwa ni dhaifu, inakuwa ni tabu kile unachokifanya ama maasiya unayoyafanya ni kwamba umependa, lakini hukumpenda Mwenyezi Mungu zaidi. Pale unapopenda lile jambo utakwenda kulifanya, lakini ikiwa wewe imani yako ni kamili, imani yako ina nguvu, ni thabit, utasema hata kama nafsi yangu yapenda usingizi, Mola anapenda mimi niamke niswali alfajiri, nitaamka. Hata kama nafsi yangu yataka kufanya maasi, zinaa na machafu, lakini Mola wangu Jalla Jalaluhu ndiyo amenikataza mimi, nitawachilia mbali. Sasa imani inapokuwa ni thabit, imani yako inapokuwa ina nguvu, inakubeba kufanya mazuri, utafanya yale yanayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko kujiridhisha nafsi yako na shetani wako. Sasa muhimu ni kwamba imani uende mbio, ujaribu ipate nguvu imani yako, utapunguza yale maasi. Ya nne, ayu alahbabu fillah, ni aljahl, ujinga unasababisha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe hukusoma, ni kusikia tu, hujui lipi ni halali, lipi ni haramu, hujui adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali kiasi gani, hujui nikifanya mazuri thawabu zake ni zipi, utakuwa wewe waenda tu wafanya tu, yachanganya mazuri na mabaya. Sasa ujinga ni hatari sana, lakini ukiwa umejua kwamba mimi Mola wangu ameniumba, mimi nimeletwa kwa muda mchache, nikifanya mazuri nitapata radhi za Allah, nikifanya mabaya nitapata hasira za Allah, nikifanya mazuri nitapata thawabu, na ni moja kwenye sababu za kupata rahma za Allah na kupata pepo ya Allah. Pale ndio utakuwa unafanya mazuri. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanayomcha Mwenyezi Mungu zaidi, wanayomuogopa Mwenyezi Mungu zaidi ni wanazuoni ama ni wenye kumjua zaidi. Kila ukimjua zaidi utampenda zaidi, utataka kumridhisha zaidi, ndio utawacha yale machafu na mabaya. Lakini ikiwa humjui Mola, utojali anione asinione, mimi nitahesabiwa, haya tutajua mbele. Lakini ukimjua na ukijua kwamba moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali sana, hana mchezo pia Mwenyezi Mungu, utakuwa ni mwenye kutahadhari. La tano, hiyo alahbabu fillah, Linalochangia mtu kwenda kufanya maasi na kumuasi Mwenyezi Mungu baada mfano wa Ramadhani tufanya ibada zote hizi mzuri, kwamba utakwenda kufanya mabaya ya kuharibu yale mazuri, ni waswasatu shaitan, ni pale shaitani yeye mwenyewe baada kukataa kumsujudia Nabiyullahi Adam, aliahidiwa na Mwenyezi Mungu kwamba atapelekwa motoni, na yeye akamwahidi Mwenyezi Mungu, sitokwenda peke yangu, nitafanya mchana usiku na mimi nitachota wana wa Adam niende nao motoni. Hasa inna shaitana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, ni adui mkubwa, hakuachi, hapumziki, halali wewe mpaka umelala uko usingizini, yuaenda mbio wewe uzidi kulala, usisali salatul fajr, uzidi kula, ufanye machafu sampuli sampuli, akuharibie zile ibada zako. Sasa moja kwenye sababu kubwa ni kumtii shetani. Ule anapokupeleka anakutiatia mambo kwenye akili zako, fanya hivi, fanya hivi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuja kukumbusha, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan. Je, hatujawaeleza, hatujawatahadharisha, hatujawaambia musimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, ni adui mkubwa dhahir shaitani kwamba ni adui yetu. Wa an'buduni, ukitaka kufaulu ni kufuata njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha siratun mustaqim, hii ni ndiyo ndia iliyonyoroka itakayokupeleka wewe mpaka peponi na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa moja kwenye jambo ama sababu kubwa ya kuchangia kumuasi Mwenyezi Mungu ni pale shetani atakapokukupangia, kukutega, kukufanyia mipango, ukaangukia kwenye mitego ya shetani. La sita, ayu alahbabu fillah, jambo ambalo linampeleka mtu kumuasi Allah na ilhali wajua mimi namwamini, mimi nampenda, nimeenda mbio nikakaa njaa, nimeenda mbio nikakaa na kiu zangu Ramadhani, nikakaa mbali na bibi yangu na shahawati zangu zote, na najua yaniona, najua hata ni iqabu siku ya Kiyama nikiwa nimefanya machafu, najua yote, na bado nafanya maasi. Moja kwenye sababu ni al-ightiraru bi'afwillah, kule kudanganyika, kughurika na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe tutaenda peponi. Watu huenda wengine akapelekwa peponi bila hisabu, na sisi tutakuwa kwenye watu kama hao. Lakini kwenye Suratul Hijr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waeleze kabisa waja wangu kwamba mimi anni ana al-ghafurur rahim, ni mimi mwenye kusamehe madhambi, ni mimi mwenye kurehemu. Siku ya Kiyama waliokuwa wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna kipande cha pili akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala pia waeleze wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, waeleze pia wasighurike wakadanganyika kwamba mimi Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahimu bana, niwache ni starehe, ni siku mbili tatu tu dunia nitatubia. Wa anna adhabi, na kwamba waeleze kwamba adhabu yangu huwa al-adhabu al-alim, ni yenye maumivu makali sana adhabu yangu, sina mchezo pia. Hasa tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kule unapoghurika, Mola ni Ghafuru Rahimu, hata nisamehe, ni siku mbili tu nitatubia tu, hapo ndipo hatari. La saba, ayu alahbabu fillah, lenye kuchangia kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alqunutu min rahmatillah, kukata tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine umemuasi Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana, umefanya machafu mbalimbali mpaka shetani akawa anakuconvince wewe Mungu hakusamehe wewe, wewe ni kuendelea tu. Sasa usikate tamaa na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule aloua watu 99, watu 100 akawaua, akapata rahma za Allah na akatiwa peponi.
Usikate tamaa na rahma za Allah. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, qul, ewe Muhammad, sema, waeleze, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu mulovuka mipaka kabisa kwenye kumuasi Allah, mmefanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu samehe madhambi yote. Ukajiona uko kwenye drugs, ukajiona kwenye zina, ukajiona kwenye riba na machafu yote, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote, na ukawa ni mkweli ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu yale machafu yale mabaya atakubadilishia akufanyie mazuri, yawe ni sababu ya kwenda peponi. Sasa usikatishwe tamaa na shetani wala yoyote. Wewe mtu kama wewe, miaka yote haya ulomuasi Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala takatu ukweli kabisa, ukatubia, utawadhi, usimame, ulie mbele za Allah, ujute, useme kwamba sitorejelea tena machafu kama hayo. Swali rakaa mbili, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yote yote, atakusamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu yusamehe madhambi, lakini uwe ni mkweli, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Usikatishwe tamaa, wewe tumia madrugs, wewe afanya hawa, wewe afanya yale, kila Mungu hakusamehe. Kwa nini asikusamehe? Na yuwapenda na tena atakupenda. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, anawapenda wale wenye kurejea rejea mara kwa mara, wenye kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule wewe umekosea, alotuumba ni Allah mwenyewe jalla jalaluhu, anajua, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mwafanya makosa usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na usamehe madhambi yote ni mimi Allahu jalla jalaluhu. Hasa Mwenyezi Mungu ayu alahbabu fillah, anapawa akitaka kumuumba kiumbe asimuasi Allah, anamuumba malaika hata siku moja, hata mara moja. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanafanya vile vile walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu pia huyu mwanadamu akitaka kumhifadhi asifanye maasiya na machafu, mitumi yote ni maasumini. Mitumi wamefanywa, wamepata protection na Allah, si wenye kufanya madhambi na machafu. Akitaka anaweza kuprotect, na pia anajua kwamba wewe ni dhaifu, anajua shetani kwambia wewe kimbia kwangu, kimbia kwangu, inua mikono, uwe ni mkweli, Mola subhanahu wa ta'ala atakusamehe. La nane, ayu alahbabu fillah, ni alihtijaju biqadari llah, ni kwamba wewe kutoa hoja kwamba mimi nimeandikiwa na Mwenyezi Mungu, kama Mungu atakitaka ataniongoza. Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye ameandika mimi niwe hivi, niwe mzuri ama niwe mbaya ama nifanye machafu na mengine. La, si hivyo. Inna Allaha la yamuru bil fahshai wal munkar, machafu mabaya na manini haamrishi Allah subhanahu wa ta'ala. Seme mimi nimeandikiwa hivi, endelea, fanya bidii ndiyo upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La tisa, ya alahbabu fillah, sababu kubwa inayochangia mtu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala baada kwamba wajua yote, wamwamini, wajua kuna pepo kuna na moto, ni tulul amal, ni pale unapojipa hope sana kwamba bado mimi mdogo, bado mimi nitatubia nikiwa mtu mzima, bado mimi nitakwenda haji nitasamehewa madhambi yangu yote. Bado nani amekwambia bado kwamba utafika hapo 60? Bado nani amekwambia kwamba utafika kesho? Wajipa hopu ya urongo. Je, hujafika makaburini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha, nilikuwa nimewakataza mambo mwanzo kwenda kuzuru makaburi, lakini nendeni, itawakumbusha akhira. Ukienda pale unaona huyu kijana alikufa alikuwa na miaka 15, yule alikufa alikuwa na 20, yule alikuwa ni tajiri sana 40 ya kufikisha, huyu 50, Yule kijana alizaliwa tu akafa. Sasa mimi na wewe yule ahbabu fillah, hujui wakati wako ni lini. Hasa la muhimu usiwe ujipe hope kubwa sana ukaendelea kwenye machafu kwamba mimi nitatubia huko mbeleni, niwache kidogo ni enjoy. Sasa hapo inakuwa almautu yati baghtatan, na anakwambia almautu la yazalu baida, mauti bado yako mbali, mi bado kijana barobaro, mi bado mdogo. Hapa msikitini nimesimama hapa nikatoa khutba, kijana Mwenyezi Mungu amrahamu alikuwa ameandaliwa harusi yake Omani, ameandaliwa watu mpaka wakasafiri wakaenda, yeye yuangojewa kesho kwamba kuondoka, leo amekufa. Wote wangapi huingia kwenye harusi siku ya kwanza kabisa, hata hapati ile nafasi kwenda kwa bibi yake na huondoka hapa duniani. Almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal. Sayyidina Ali anasema mauti huja ghafla, hayaji kukungojea. Usijipe hopu kwamba mimi nikifika 70, nikifika 60. Kaa chonjo, kaa tayari, yakija mauti sema marhaban bil maut, uende mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali yuko radhi na wewe. La kumi ya ahbabu fillah, sababu za kumuasi Mwenyezi Mungu ni ittiba'ul hawa, kufuata hawa za nafsi yako. Nafsi yako inakupeleka hivi, fuata tu. Nafsi yako hivi, fuata tu. Alkayisu, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema mtu mwerevu sana, mwenye akili sana, mandana nafsahu, ni mwenye kujihisabu, wa amila lima ba'da almaut, na kufanya amali kwenda mbio ambazo zitamfaa baada ya kuondoka hapa duniani. Wal ajizu, anasema man ittabaa nafsahu hawaha. Na ajiz nani? Ni mtu ambaye atafuata tu hawa za nafsi yake, fanya machafu, fanya haya, fanya yale, utafuata tu nafsi inavyokupeleka, na alafu mara ghafla utaona mauti umekuja na bado hata hujapata nafasi ya kutubia. Lingine ayu alahbabu fillah, lenye kuchangia kukupeleka kufanya machafu ni kwamba mukhalatatu ahlul maasi, kuchanganyika na kuwa na watu wanaomaasi Mwenyezi Mungu kwa wingi, ama kuwa na rafiki mbaya. Kuwa na rafiki mbaya ni moja kwenye sababu kubwa yenye kuchangia kufanya machafu. Kila unaomwona anatumia drugs, huwa ni mtu tu amemwanzisha, ni sigara tu, ni mara moja tu, jaribu tu, anajaribu pop, ndio kidogo kidogo anateleza, huwa ameingia. Kila mwenye kulewa, hii ni kama juisi tu, kwani ukunywa juisi wewe? Onja tu mara moja, wewe si ujaribu tu, pole pole mpaka utaanza, ndio utakuwa addicted. Yote, kila mwenye kula riba pole pole tu, huwa alikuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu, anajua ni haramu na ni mara moja tu, utalipa tu haraka, utatubia tu. Kila mwenye kuzini hivyo hivyo tu, ni mwanamke, inshallah utamuoa, inshallah ni hivi na hivi. Yule rafiki mbaya ni adui mkubwa sana kushinda shetani. Shetani aweza kumsomea akaondoka, lakini adui ama shetani wa kibinadamu hawezi kuondoka. Sasa hiyo alahbabu fillah, la muhimu tumejua hizi sababu 10 na zenye kutupeleka kumuasi Allah, na ilhali sote hapa nikimwambia kila moja inua mikono kwamba wampenda Allah, twaweza kuinua sote. Inua mikono kwamba wamwamini Allah, twainua sote. Inua kwamba Mwenyezi Mungu ya kuona saa zote, tutainua sote. Mwenyezi Mungu ya kusikia, tutainua sote. Umeamini kwamba kiyama kiko, tutainua sote. Umeamini kwamba mimi nitahesabiwa jambo toto ama kubwa, tutainua mikono sote. Lakini vile vile bado huteleza tukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ilaj ama dawa nini? Ayuha alahbab fillah, ya kwanza, dawa ya kwanza muhimu ambayo saa zote huwa twatakana tufanye ni kuzihifadhi hizi sala tano. Hizi sala tano ni ufunguo mkubwa wenye kukuhifadhi na machafu. Inna salata tanha anil fahshai, machafu, wal munkar. Sala hukataza, endelea, ukiendelea pole pole, hata kama endelea ufanye machafu yako, lakini endelea kuswali, uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Mara nyingine ile sujudu uliokwenda kwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, mara akurehemu, akuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, akutoe kwenye machafu. La pili, ayuha alahbabu fillah, lenye kupeleka kuamba kujilinda na machafu na madhambi na maasiya ni ghadhul basar, haya macho kuyahifadhi.
Haya macho kuangalia wanawake, kuangalia haya, kuangalia yale, ndiyo anapeleka. Utamwangalia, utamsalimia, utamwona, utazungumza, utakwenda, utateleza kufanya machafu. Haya macho ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwenye Qur'ani namna ya kujilinda na maasi ambayo yanasababishwa na macho. Ni yatakana ghaddu albasar, inamisha macho yako chini. Alisema qul, ewe Muhammad waambie, lilmu'minina yaghuddu min absarihim, wateremshe chini macho yao. Lower your gaze, teremsha chini macho yako kuliko kumwangalia yule mwanamke huyu, kumwangalia yule, kumwangalia. Na ilhali haya macho ni neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haridhiki Mwenyezi Mungu uyatumie macho kama yale vile vile. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. La tatu, ayuha alahbabu fillah, namna ya kujilinda na kujikinga na maasi, kumuasi Mwenyezi Mungu, ilzamul istighfar, kwamba mara kwa mara kukimbia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta tauba. Huyu shetani mpaka atakuchoka, huyu muharibia akafanya machafu, amefanya kila kitu, amali za kumuasi Mwenyezi Mungu kupeleka motoni, lakini yakimbia kwa Allah, yafutwa. Kila mara atachoka yeye, wewe usichoke kukimbia kwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako. Ndio moja alikwenda kwa shekhe akamwambia, shekhe, mimi nafanya kazi reception, lakini matatizo yangu makubwa, kila hapo hoteli wanawake wakitoka macho yangu yako vivyo hivi, na wafuata mpaka huko. Shida kubwa sana, ninaona, najua ni haramu, najua Mola hapendi, lakini sijui nitajisaidia vipi. Akaambia very simple, nikikupa dawa, daktari akimpa mtu dawa anatumia akiwa mgonjwa. Naam. Akaambia wewe pia ni mgonjwa, wewe yatakana nikupe hii dawa utatumia, promise nitatumia. Akaambia kila ukimwangalia mwanamke jiandike kwamba utasali rakaa mbili, kila ukimwangalia mwingine ongeza mbili, ongeza mbili. Asema siku ya kwanza zikafika rakaa 20. Nilipotoka kazini nimechoka na swali, nikiswali na swali kisa mpaka kiuno cha niuma. Sema wallahi kesho nitafanya bidii sifanyi mambo haya. Nikienda kesho shetani akanisukuma sukuma, nikaenda rakaa mbili, rakaa mbili, nikashika zikafika 10, zikapungua. Siku ya tatu 6, siku ya mwisho akasema shetani huyu kila nikimpeleka kufanya machafu huyu akimbia kumsujudia Mwenyezi Mungu, afadhali mwachili mbali. Shetani akamkimbia, akaona sasa ni mwenye kujihifadhi macho yake. Hasa ya alahbabu fillah, lingine ni sababu kubwa ya kujilinda na machafu ni as-suhbatu saliha, kwamba wewe uwe na marafiki wazuri, watu wema, watu wa kumwogopa Allah, wakikuona umeteleza wakuhifadhi haraka haraka, wakukumbusha haraka haraka. Lakini ikiwa una rafiki mbaya, wewe wazama kwenye bahari, atazidi kukuzamisha. Lakini ikiwa una rafiki, ni kama mtu anaogelea baharini, ikiwa unajua yule unaogelea na yeye ni baharia vizuri, ukizama atakushika haraka haraka, atakusaidia. Lakini ikiwa nyinyi nyote wawili hamjui kuogelea na mwenda huko deep end, mtakufa. Hasa vile vile sasa, ukiwa na rafiki mzuri, umefanya machafu, anakuvuta haraka, tubia ndugu yangu, twende tusali, turudi kwa Allah, atakuokoa haraka haraka insha Allah. Lingine ni iyyaka wal yas, usikate tamaa, usikatishwe tamaa na mwanadamu wala shetani kwamba umeasi hutosamehewa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Na moja kwenye adui kubwa shetani anayotumia ni alfaragh. Akikuona uko peke yako, uko kwenye rumu, ni giza, una time, anakuingilia sasa polepole, anakuletea haya, anakuletea yale, siangalie kidogo tu, ni mara moja tu, utatubia tu. Pale pale shetani hakupeleki kufanya machafu pale pale. Mwanzo hukutia mawazo, alafu ukaamua, alafu ndio ukafanya. Pale ukishaanza kuyapata mawazo, shika Qur'an, nenda katawadhi, kaswali rakaa mbili, inuka pale haraka haraka, maanake ashakuanza sasa. Na lingine, ayuha alahbabu fillah, la khatari ama namna kujilinda ni kufikiria zile iqab za Mwenyezi Mungu, zile sakhatullah, kwamba mimi nikikasirikiwa na Allah hali yangu itakuwa ni mbaya, siwezi kurudi hapa duniani, na ni hatari sana. Fanya bidii, enda mbio kwamba soma, mjue Allah, jua ni lipi halali, lipi haramu, ni yapi ameamrisha Allah, ni yapi amekataza. Uwe na elimu, utakuwa mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lingine, kathratul a'mali saliha, Kule kufanya amali mzuri nyingi zinakulinda na machafu na mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema innal hasanati yudhhibna sayiat, mazuri huyafuta mabaya. Si tu hivyo wanazuoni kwamba lizuri limoja ni thawabu 10, libaya limoja ni moja kwa moja Mwenyezi Mungu kwa rahma zake. Si hivyo, nakwambia kila moyo wako ukiwa unapenda machafu ukatia mazuri mazuri, mpaka yale machafu yanakuwa hayana tena nafasi, yanatolewa kwenye kupenja kwenye moyo wako mpaka unakurubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhiran ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa ni yapi ama amali gani zinazopeleka watu wengi motoni? Akasema alfamu walfarj, ni ulimi na tupu yako. Wengi wanaokwenda motoni kwa haya mambo mawili. Tujihifadhi, tujilinde, tuamomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na shetani. Tuwajua ya alahbabu fillah, maasiya ni sababu ya kupelekwa motoni, kukosa radhi za Allah, lakini watu wasukumika sukumika. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumetoa sababu zinazompelekea mtu kumuasi na sababu zinazompelekea mtu kwamba kujilinda na haya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila mwenye shida, mwenye matatizo, mwenye maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpe afya, mtatulie shida zake, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.